Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hapa nchini imekuwa ikitoa 10% ya mikopo kwa walemavu, wanawake, lakini pia na vijana ambao wako chini ya miaka 35. Lakini kuna kundi hili ambalo linazidi miaka 35 ambalo ndio muhimili mkubwa wa familia na ndio walipa ada wakubwa kwa watoto na ndio wanaotibisha familia, lakini pia ndio kundi ambalo linalinda uchumi wa familia. Sasa ni nini mkakati mkubwa wa serikali kwa kuweza kulikumbuka kundi hili katika masuala ya mikopo? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ametamka kundi hili, kundi hili, kundi hili, hajalitaja kundi hilo ni kundi gani? Au labda sikusikia vizuri.
Kundi, Mheshimiwa Waziri Mkuu anamaanisha kundi ambalo wamevuka umri wa ujana, sio wanawake na wala hawana ulemavu.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imetenga fungu maalum la mapato ya ndani katika kila halmashauri kutoa fursa za kuendeleza ujasiriamali kwa kutoa mikopo midogodogo ya kati kwa makundi ya wanawake 4%, walemavu 2% na vijana 4%. Sasa kundi hili la zaidi ya miaka 35 si kwamba tumelisahau, bali tunazo fursa nyingine za kupata mitaji kupitia mifuko mbalimbali, lakini pia kwenda kwenye taasisi za fedha kama vile mabenki na ile mifuko ambayo imepata vibali maalum vya kukopesha. Na haya makundi tuliyozungumza, kutokana na tathmini za ndani ya serikali, ziko changamoto zinazokabili makundi haya ya vijana, lakini pia walemavu na wanawake. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba makundi haya nayo yanakuwa na eneo ambalo wanaweza kwenda kupata mikopo hiyo. Na kwa hiyo niendelee kuwapa faraja wa Tanzania kwamba serikali imeendelea kuzungumza na mabenki kwa maana ya taasisi za fedha kufungua madirisha ya kutoa mikopo ya viwango mbalimbali kulingana na mahitaji ya mteja mwenyewe, na huku ndiko ambako pia tunaruhusu ili kundi la watu kutoka miaka 35 na kuendelea ili kuweza kupata mikopo. Na kwa hiyo kadiri serikali itapokuwa na uwezo itaendelea kufungua milango na kuanzisha mifuko mingine ili kutoa fursa kwa makundi mengi zaidi kupata mikopo ya kama mitaji kwa ajili ya shughuli zao za ujasiriamali. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.